Na mbali na hayo ni kwamba katika mpango unaolenga kumaliza uraibu wa dawa za kulevya nchini, viongozi 1,000 wa kidini kutoka kaunti mbalimbali wameshiriki mafunzo ya kushughulikia pombe haramu na utumiaji wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana. Mafunzo haya yaliongozwa na Dorcas Rigathi, mkewe naibu rais, ni hatua ya kwanza katika juhudi za kukabiliana na hali hiyo. Vikao vya mafunzo vinalenga kaunti zilizo karibu na jiji kuu la Nairobi.
When I stand here as a mother, I am appealing to every one of you and to everyone who will be watching this. It is time to change the course. It is time to redirect the destiny of our boy children. It cannot go on beyond here. If we go beyond here, we have no communities, we have no nation, we have no church, we have no mosque, we have no temples, we will have nothing. And history will judge us ever so harshly. Dear leaders, we must roll our sleeves now and get to work for a shared prosperity, which is the tomorrow of our children. It is no longer tenable to sit and watch as we lose an entire generation. The future of our youth, that is, our boys, is in our hands. History, as I have said, will judge us harshly if we do nothing for the boy child now.